Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Madou Mandala, na hii leo basi ningependa tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo tunaposoma katika kitabu cha Waamuzi, tupate kuendeleza pale tuliachia jana, kitabu cha Waamuzi sura yake ikiwa ni ya 20. Na kumbuka basi tuanzie mstari wake wa 18 tuendeleze hadi mstari wake wa 25. Tasoma tu kidogo pale, kinatumai utapata mengi, nitakuwa nakupa kwa kirefu. Naam, Biblia inasema hivi: Waisraeli wakaenda Betheli kutaka shauri kwa Mungu, wapate kujua kabila ambalo litakwenda kwanza kupigana na watu wa kabila la Benyamini. Mwenyezi Mungu alitaja kabila la Yuda liende kwanza. Mstari wa 19, basi Waisraeli wakaenda asubuhi wakapiga kambi yao karibu na mji wa Gibea. Waisraeli wakatoka kupigana na watu wa kabila la Benyamini karibu na Gibea. Watu wa kabila la Benyamini wakatoka nje ya mji wa Gibea wakapigana na Waisraeli wakawaangusha chini siku hiyo watu wa Israeli 22,000. Mstari wa 22, naam, lakini Waisraeli wakajipa moyo na kujipanga tena kwa vita mahala pale walipojipanga kwa mara ya kwanza. Basi Waisraeli wakaenda juu wakamlilia Mwenyezi Mungu mpaka jioni, kisha wakaomba shauri kwa Mwenyezi Mungu. Je, twende tena kupigana na ndugu zetu wa kabila la Benyamini? Mwenyezi Mungu akawajibu, nendeni mkapigane nao. Hivyo siku ya pili Waisraeli wakakaribia kupigana na watu wa kabila la Benyamini. Siku hiyo ya pili watu wa kabila la Benyamini walitoka Gibea na kuwashambulia Waisraeli, wakawaangusha chini Waisraeli 18,000. Yani ukiangalia ni siku ya kwanza walienda wakapigwa, siku ya pili wameenda wakapigwa. Na saa hizo wameongea na Mungu, Mungu amewaelekeza. Of course tulipotangulia katika kifungu hiki nilikuwa naulizana pale, kwani Mungu aliwaseti, Mungu aliwaruhusuje waingie vitani alafu akashindwa? Kwa hivyo ni swala ambalo kidogo unapoangalia pale ni swala ambalo kidogo wengi wafika mahali wajiulize, kwa nini Mungu basi karuhusu kwamba waende vitani alafu washindwe? Lakini wacha tusirudi pale tena. Napotafakari kuhusu andiko hili nikawa nafikiria, wameenda vitani siku ya kwanza wameshindwa, wamejitia moyo, wameenda tena siku ya pili wameshindwa, vivyo hivyo. Siku ya kwanza of course 22,000 wakauawa, siku ya pili 18,000 wakauawa. Kwa hivyo ukiangalia pale unaona there is that pattern of kushindwa. Na nikawa nasema hivi na nafikiria na tafakari hivi, wakati mwingi kuna mtu ambaye labda unanisikiliza, umekuwa na pattern ya vitu fulani, umekuwa na pattern ya hali fulani ya failure, mambo fulani yanakufuata tu. Kwa mfano, unapata kwamba kila mwezi fulani katika familia kuna mtu mnazika, kuna mtu ambaye labda amefika mahali ambapo basi unapata kuna labda relative fulani wa karibu, unapata mna mazishi mwezi fulani tu, ama kuna mwezi fulani lazima kutokea kitu fulani. Ama pia kwa upande mwingine kuna mtu ambaye lazima kwa familia firstborn lazima mama, kila mwanadada kwa hiyo ndoa, kwa hiyo nyumba utasikia anasema alimiscarry the first pregnancy. Unajiuliza kwa nini? Unapata kila mmoja labda akiajiriwa kazi, labda unapata mtu lastborn kwa familia anakuwa wasted. Yani kuna kitu tu, kuna kipattern fulani. Unafanya biashara, tuseme labda si mambo ya familia tu, biashara. Umechukua loan, umewekeza kwa biashara, alafu pesa zote zimepotelea pale. Umeshindwa. Kwa nini? Umeenda umechukua loan na saizi uliomba Mungu na Mungu amekuelekeza na uko na uhakika kabisa hii biashara ni Mungu amenielekeza, hapa ni Mungu anataka nifanye hiki, lakini umefanya imefail. Pia umefanya mara pili imefail. Unajiuliza kwa nini? If you see such a pattern in your life, I'm talking about a pattern of failures. Kuna vitu unafanya zina fail. Unaweza fika mahali watu wamewekeza katika chama fulani ama katika wale walikuwa wanawekeza kwa zile madesi na kadhalika. Wengine wamewekeza, mambo yao yameendelea vizuri, unasikia mtu vile amepata pesa, vile mtu amepata faida, lakini wewe ukiwekeza tu hivi, huo ndio wakati unasikia hiyo chama ama hiyo kampuni imefungwa. Unashindwa kwa nini? Mbona wengine walikuwa wanafaulu tu, mimi nilipoingia imefail. There is something.
Hiyo ni ishara ya jambo fulani. Unapoona mambo kama hayo, usiendelee tu kafanya business as usual. Unasema wacha, unajua ni life, wacha tuendelee. Usipoteze pesa zingine tena, usipoteze capital nyingine tena. Usiende, watu wanafanya ukulima, wanalima. Siku ile tu nao uliamua uko na shamba imekaa for long. Wakati uliamua tu acha na mimi pia ni chafue, yani nilime kulima shamba yangu, nilime from kutoka kwa fence mpaka kwa fence, nilime nipande. Siku hiyo ndio either kulitokea El Nino ama ndio pia kulitokea kiangazi cha ajabu ajabu. Na sijui kama ushaiona, upate watu wamepanda, wameenda kwenye wafanye ukulima, wamelima shamba wakati season ni the same, lakini shamba ni mbili za pakana tu hivi. Moja ina mahindi imenawiri, nyingine hii tumenyooka nyooka hapo, tumeishaisha. Unashindwa, hizi shamba zinapakana, mbona moja inakaa hivi? Ukiona ishara za aina hiyo, na saa hizo si kwamba kuna vitu, si kwamba hujaweka mbolea, si kwamba hukulima kwa wakati unaofaa, si kwamba. Ukiona maishara kama hizo, ni vema uwe makini, msikilize Mungu tena na zaidi. Huenda ni ishara unahitaji kutoa dhabihu. There are things that zinapofanyika. Maana jana tuliweza kujifunza, jana juzi tukajifunza kwamba Yesu akasema kwa hili halitoki pasipo kufunga na kuomba, kumaanisha kwamba kuna vitu ambavyo kando na kuomba tunahitaji kufunga. Kwa hivyo pia katika haya, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, pia ni kwamba kuna vitu ambavyo pia pasipo pia kutoa dhabihu unafika mahala ambapo wahitaji kando na maombi uongezee dhabihu. Si kwamba uache kuomba useme amen kando na hiyo, kwa sababu ukiangalia pahala ambapo tulisoma tupata kutambua kwamba kuna wakati ambapo wana wa Israeli walienda vitani, Mungu ndiye wameomba, Mungu amewaambia endeni vitani, wakienda kule wanashindwa. Mara ya pili wakaenda wakashindwa. Mara ya tatu walipotoa dhabihu wakapokea ushindi. Na tulitambua kwamba unapotoa dhabihu ni kama una hand over vita vyako kwake Mungu. Unamwambia Mungu, I'm surrendering everything unto thee. Even my sacrifice, my everything, I'm handing it over unto you. Na Mungu anakupigania. Tulijifunza katika mafunzo yaliyopita. Kwa hivyo basi, popote pale ulipo nakwambia hivi, unapoona hizo ishara, basi ni ishara kuonyesha kwamba wahitaji kutoa dhabihu, wahitaji kuenenda mbele zake. Kutoa dhabihu si kumaanisha pesa tu. Kuna mtu anafikiria labda ni pesa. Unaweza toa dhabihu, utoe labda ndio ni fedha. Unaweza toa dhabihu ya wakati wako. Unasema mimi nikiangalia labda sina hela, lakini nataka nijitolee kwa kazi ya Mungu. Niende kila asubuhi Jumapili mimi ndio na wipe viti, ama siku ambayo tunaenda kwa ibada, iwe ni katikati ya wiki, iwe ni Ijumaa, Jumamosi, naenda na wipe viti na hakikisha kwamba kanisa ni safi. Unasema mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nimeconnect sound, maana mimi niko na ujuzi katika mambo ya sound, nimeconnect na hiyo ndio basi najitolea kwa kazi ya Mungu. Unapotoa dhabihu ya aina hiyo, mwingine anasema umepata mtu mtoto yatima mahali, hana nguo, hana mavazi, hana chakula, unamsaidia, unampatia koti lako asisikie baridi, unamsaidia. Hiyo ni kujitolea. Unafika mahali una shamba, unapeana. Kuna watu hupeana magari, wengine hupeana masimu, kila kitu unaweza toa. Basi unajitoa, unatoa dhabihu. Kuna vitu vya hitaji hatua hiyo. Unapochukua hii hatua, basi Mungu naye ni mwaminifu, atakutenda wema. Tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema.